Naam, hapa nipo na mpinzani wa Karim Mandonga the champion, Jiti Mawe. Jiti Mawe, mambo vipi?
Safi sana brother.
Imekuwaje? Mbona zile ngumi nne ambazo ulisema utamkunguta nazo Karim Mandonga zimekuwa zimepeperuka hewani?
Zimepeperuka ngumi kwa sababu kuna mambo yameendelea kwangu mimi binafsi. Mke wangu amenipigia simu wakati natoka tu hapo kuja hivi. Ile simu mimi nilishtua kidogo, haikuniweka sawa kiakili. Na ndio maana sikuweza kutumia nguvu zangu, sikuweza kutumia moja kwa moja akili yangu, ila nikajaribu sana kujaribu kucheza kuonesha mchezo mzuri, nikajaribu kufika raundi ya tano, kocha wangu ananiambia simu ya mkewe imeingia tena, anasema anampeleka hospitali. Ndio maana yani ile ilipofika raundi ya tano nilikwambia kauli kama ile imenitoa kabisa kimchezo. Angalia vizuri, hakuna ngumi iliyonipiga kuniangusha.
Kwa hiyo ni sintofahamu tu ya simu ya mke wako ndio imefanya wewe uanguke.
Yaani simu ndio imenitoa mimi kimchezo. Ya simu ndio imenitoa mimi kimchezo ya mke wangu. Mke wangu nampenda, sina mwanamke yote zaidi ya mke wangu. Ile simu ilivyoingia kichwani kwangu imenitoa sana akili. Yaani mimi naharibu kabisa kimchezo.
Lakini Mandonga wewe hakuwezi kwa chochote kile.
Haniwezi kwa chochote, si kwa lolote. Haniwezi kwa mbwembwe, haniwezi kwa kuongea, haniwezi kwa kupigana. Mchezo mzuri wameuona watu mpaka kufikia raundi ya tano.
Nimeona yale machejo ya kitanga pale ukiwa unamuonyesha Karim Mandonga.
Yaani mimi natokea Punch Sniper Gym, ni gym ambayo inatufundisha kila aina ya mchezo. Mimi hata nite bondia kutoka Ulaya, namchezesha kindumbwendumbwe, namchezesha mdundiko, namchezesha mdumange, namchezesha mbeta na ata enjoy kwenye ringi. Mimi bondia nimejiamini.
Lakini Jiti Mawe, zile technique ambazo ulikuwa unazitumia pale hatujawahi kuziona Tanzania. Zile umezichukua wapi?
Zile ndio maana nakwambia mimi ndio kwenye chuo cha ngumi Punch Sniper Gym ni chuo cha ngumi ambacho tunafundishwa kila aina ya mchezo. Yaani wewe unapokuja kwenye ringi ndio tunapokupokea. Kutokana na Mandonga tushamzoea bondia vituko. Kwa hiyo na mimi nimetrain kuja kumuonesha vituko zaidi yake yeye.
Vile umevichukua wapi vile vituko vyako?
Mjomba, mimi ni Mluguru. Sisi Waluguru wataocheza ngoma. Hilo sio jambo la kuuliza. Kule kwetu kuna vitu watu wanavipenda. Kuna ngoma, kuna chunda, kuna chechemea. Aisee, shehe wangu mimi Mluguru ukiniweka sehemu hizo tatu utaenjoy, nitakupa vitu vizuri.
Waombe msamaha kwa kupoteza pambano hili wa Tanzania.
Naomba samahani Tanzania wenzangu. Jamani, mke wangu ni shemeji yenu. Mke wangu ni mtoto wenu. Mke wangu mkwe wenu. Jamani, ndio imenipelekea mimi kupoteza pambano la leo. Ila kama kuna mapromota atakao naitia tena hii fight ya mimi na Mandonga, nataka wale mkanda PST hata raundi 200.
Hata raundi 200.
Hata raundi 200 mkanda na utaka.
Asante sana Jiti Mawe.
Yeah.
Jamani, wake nyumbani mnasababisha vita ambazo sisi wanaume zinatufanya tupoteze vitu vizuri kama hivi. Ni Jiti Mawe ambaye amepoteza pambano kwa sababu ya mwanamke. Simu tu ya mwanamke ndiyo iliyofanya Jiti Mawe apoteze pambano. Huwezi kuamini, mwanamke ana nguvu.